Naam, ikija katika michuano ya Carabao kuna huyu Arsenali. Arsenal amekuwa ni kama kumekuwa na bahati mbaya haswa katika michuano ya Carabao, kwa sababu mwisho nafikiri Arsenal kuweza kutoa kombe la Carabao ni mwaka wa 1992, ni kitambo zaidi.
Kitambo.
Na unakumbuka pia mwaka 2007 Arsenal waliweza kufika fainali na Chelsea wakaweza kupigwa mabao 2-1.
Yeah.
Naam, pia kuna mwaka fulani pia wameweza kucheza na Birmingham. Wakati Birmingham ilikuwa inashuka daraja, wakaweza kupigwa mabao hayo hayo 2-1 katika fainali.
Na ndiyo timu ambayo Birmingham tumeweza kuizungumzia, walikuwa wanacheza na Newcastle.
Naam.
Yeah.
Naam.
Naam.
Pia kuna wakati pia hii Arsenal imeweza kucheza na Manchester City pia hivi majuzi wakati wa Wenger. Nafikiri ilikuwa ni mwaka 2018 wakaweza kucheza na Manchester City wakaweza kupigwa mabao 3-0 kwa fainali. Na hivi pia wameweza kukutana, wameweza kufika angalau katika semifinali, wameweza kubanduliwa na Newcastle na wamepigwa vibaya sana. Mabao 2 ugenini, 2 nyumbani, aggregate ya 4-0. Kwa kweli ni michuano ambayo imemkataa na labda itafika mahali hadi ahisi kuwa huenda ana bahati mbaya, lakini kwa kijumla Liverpool ni timu ambayo imejipanga vizuri haswa msimu huu, wanaongoza ligi ya Uingereza katika UEFA Champions League, wanafanya vizuri katika Carabao, ndio wamefika katika fainali, na nafikiri kuwa mchuano huu Liverpool itahitaji haswa ushindi ili iwape msukumo zaidi na iweze kuwachochea zaidi kujua kuwa watafanya vizuri haswa katika ligi kuu ya Uingereza na pamoja na mashindano ya Champions League. Kwa hivyo nafikiri hili ndio kombe ambalo wanaweza wakalishinda moja kwa moja, ikizingatia kuwa wanacheza na Newcastle. Newcastle hajawa akimtatiza sana Liverpool, ukizingatia na jinsi Newcastle anacheza na timu nyingine hizi ambazo tunaita top 6. Kwa hivyo nafikiri Liverpool ataweza kushinda mchuano huu kwa urahisi sana, na pia tusisahau kuwa Newcastle hivi karibuni ameweza kuwa katika fainali ya michuano hii, ilikuwa ni nafikiri walicheza na Manchester United.
Msimu juzi.
Naam, msimu juzi. Naam, waliweza kucheza na Manchester United na Manchester United ikaweza kuwashinda na kuweza kuchukua kombe hili. Kwa hivyo nafikiri Liverpool wana uwezo mkubwa zaidi haswa kushinda taji hili, kwa sababu wameweza kumtoa mpinzani ambaye ni mpinzani mzuri Tottenham na kuweza kumfunga mabao 4-1 haswa katika aggregate. Ni jambo ambalo linaonyesha kuwa wapo tayari kushinda taji hili. Kwa hivyo kwangu nawapa Liverpool upato wa moja kwa moja kuweza kuwa bingwa wa Carabao Cup msimu huu.
Yeah, na kulingana na swali letu pia ni wazi kuwa